الحمد.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah,
Ni moja kwa moja hapa katika viwanja vya CCM, moja kwa moja hasa katika viwanja vya CCM hapa Maramba, hivyo tutakuwa live inshallah taala kwa kila kitu inshallah taala.
Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hivyo tunakaribisha watazamaji wote wa Ibn Juma waweze na kupata mazuri mengi yaliyoandaliwa hasa katika swala na khutba yote ya Eid.
La ilaha akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Karibuni, karibuni sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamd. Mrefu sala ya Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allah akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله
Tuko karibu kuingia katika sala ya Eid. Hiyo insha Allah taala, tunaomba watazamaji wa Ibn Juma TV wale ambao hawajabahatika kufika katika kiwanja hiki waweze tazama na kipi kinachoendelea katika viwanja hivi. Hakika ni zaidi ya furaha, hakika ni zaidi ya furaha. Na sasa tunaelekea katika sala yenyewe.
استقيموا واعتدلوا.
Naam. Elekea.
Taishikilie. Nishikilie. استووا وتراصوا وتقاربوا.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده شهادة تنجينا عند الله زلفى وحسن مآب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى مع طاعته. يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. يقول سبحانه وتعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. أيها معاشر المسلمين، يقول سبحانه وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ndugu zangu katika imani, awali yote yapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa neema zake, kwa rehema zake ametuwezesha kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukawa katika wale ambao tunamalizia kwa furaha kubwa ya kuwasilishwa ndani ya Eid al-Fitri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipofika katika mji wa Madina alimkuta Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anawashangaza wale mabwana wana furaha, wanacheza katika masiku ambayo hayatambulikani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hadhani liyaumani, siku hizi zina nini? Wakasema, kunna nal'abu fil jahiliya, tulikuwa tunafurahishwa ndani ya kipindi chetu cha ujinga kabla ya Uislamu, tulikuwa ndiyo furaha yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kad abdalakumullahu, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni khairan minhuma, masiku bora kuliko hayo, ambayo yauma al-Eid al-Adha wa yauma Eid al-Fitri, siku ambayo watu watachinja, ambaye Eid ya mwezi wa Dhulhijja, lakini pia Eid baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama sisi tulivyotoka ndani ya mwezi huu. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu katika imani, tuna mengi ambayo tumeyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, walillahi utaqa'u minan nari inda kulli fitrin. Allah subhanahu wa ta'ala katika kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani waacha huru waja wake. Leo ndugu yangu katika imani, mwezi ule tayari umeshamalizika, tumeingia ndani ya mwezi mwingine. Bila shaka twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe katika wale ambao malafu jadid, ambao faili jipya, ambao wameondolewa katika shimo la moto wa Jahannam. Ndugu yangu katika imani, lakini linginelo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia Waislam, rahima anfu mri'in man adraka Ramadhan thumma nsalakha minhu falam yughfar lahu, atakuwa amepata hasara yule ambaye Ramadhani imemalizika lakini hakuna lolote alilomkosea Allah, alafu akawa amesamehewa. Twamuomba Allah katika wale ambao waliosamehewa na Allah kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya Allah tujalie waja wako tuwemo katika hao. Ndugu yangu katika imani, katika mengi ambayo tumejifunza ndani ya Ramadhani ni mengi mno, katika yale ambayo tulikuwa tukisaidiana, tulikuwa tukijaliana, tulikuwa mtu hakubali yale peke yake, bali anapenda kumwalika mwenzake. Ndivyo mafunzo elekezi ya dini ya Allah na ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, siku moja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa mara tu baada ya sala anaonekana anaondoka. Masahaba wakashangazwa, yawaje huyu anaondoka, mboni havuti uradi wala hafanyi chochote. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akamfuatilia aendapo, kumbe anaenda kwa mama mmoja, ni mtu mzima, hajiwezi wala nini. Akienda pale umfagilia, umhudumia chakula, umhudumia mambo mbalimbali. Umar akashangazwa, kiongozi wa Kiislamu ayafanya haya, sisi tupo wapi? Allahu akbar. Umar akaondoka. Siku nyingine anakuja kumuuliza mama, huyu anayekuja hapa kwako kila siku upoje naye, unamfahamu vipi? Anasema, kama unavyoniona mwanangu, sioni wala sijui, namuona tu, utuhudumia, utupatie chakula, lakini wallahi sina mafungamano yoyote. Abubakari bado anaendelea kutoa huduma, lakini mara tu baada ya kufariki Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Umar akataka kusimama katika hiyo nafasi. Anaenda kusimama hiyo nafasi, anamfagilia uwanja, anamhudumia, anampatia tende. Subhanallah, mama anaitafuna ile tende, anakutana na koko ya tende, anamwambia amata sahibu, yule muhusika wa mwanzo amefariki. Umar anamuuliza, wama adraki, umefahamu vipi mama yangu? Mboni huoni? Wajuaje kama Abubakari amefariki? Lipi lililokufahamisha? Anamwambia, yule wa mwanzo alipokuwa akituhudumia chakula, akinipatia itende, huwa anaitoa kokwa ya tende. Leo nilipotia mdomoni tende hii, nikakutana na kokwa, nikabaini yule wa mwanzo tayari ameshatotoka. Subhanallah. Tazama hawa namudhaji sahaba, namudhaji sahaba, hawa ndio masahaba wa Mtume walivyokuwa wakihudumia jamii ya Kiislamu, na ndivyo sisi Kuanzia juzi, jana na hata leo kabla tu ya sala hii, watu walikuwa wanatoa sadaka zakatul fitri ili wakimuunga mkono mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili wakiyapata mafunzo waliyopata ndani ya Ramadhani ya kwamba atakuwa ni mcha Mungu, na katika wacha Mungu hakubali yeye ashibe jirani yake anataabika na njaa. Sivyo katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nichukue fursa hii kumwomba Allah atujalie sadaka zetu mbalimbali tulizozitanguliza, Allah atuwekee katika mizani ya mema siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, katika haya tuliyoyapata yote ninayotaka kuyasema, ndugu yangu katika imani, tusiwe katika wale ambao Allah alitupigia mfano, wala takunu kallati nakadhati ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Tusiwe katika hao. Allah anamfananisha mwanamke mmoja katika mji wa Maka, mara zote yeye ufuma sawa sawa mkeka ama ukiri ama chochote anafuma, lakini mara tu baada ya kumaliza anafumua tena, anaanza tena upya. Kila anapomaliza kufuma anafanyaje? Anafuma tena upya. Allah anatuambia wala takunu kallati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Tusiwe katika wale ambao wanafanyaje? Wanafuma kitu lakini mara tu baada ya kufuma wanafumua. Tumejenga imani zetu, tumejenga tabia zetu, tumejenga kila eneo. Tusiwe leo tu mara tu ya kuingia ndani ya Eid al-Fitri, yale yote yaliyomo ndani ya Ramadhani tukawa tumeyabomoa, tukasahau kabisa ya kwamba tulikuwa darsa la uchamungu, tulikuwa katika maeneo mbalimbali ambapo tunaonekana katika khairati, khairi mbalimbali hazitupiti. Leo mara tu baada ya Ramadhani kumalizika tukawa tumeyaacha hayo. Itasikitisha kumuona yule ambaye tulimuona jana ndani ya kiamu laili, leo yumo ndani ya ulevi. Tulimuona jana ndani ya ibada mbalimbali, leo yumo ndani ya genge la uzinifu. Tutaona ajabu, huyu ndiye mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tusiwe katika hao. Ndio maana Mtume mara tu baada ya kufariki Abu Bakari aliwaasa Waislamu kwa kuambia, man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, yule ambaye aliyokuwa anamwabudu Allah afahamu Allah yupo hai na atabakia kuwa hai, na yule ambaye aliyokuwa anaabudu kumwabudu Muhammad bin Abdullah afahamu Muhammad bin Abdullah hatupo naye tena duniani, afahamu Mungu wake ameondoka. Ndivyo anamuelekeza umma, ndivyo anauasa umma. Nami pia nasema yoyote kati yetu aliyokuwa anafanya ibada kwa sababu tu ya Ramadhani afahamu Ramadhani ishaondoka. Lakini yule ambaye aliyokuwa anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, fa inna Allaha hayyun la yamut, afa in mata au kutil inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadhurra Allaha shay'a. Yoyote ambaye atakayerejea katika yale ambayo aliyokuwemo nayo mwanzoni, akiwa na maasia, akarudi tena ndani ya maasia, akarudi tena kumwasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, afahamu ya kwamba falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru chochote Allah, hatopata faida yoyote, badala yake hasara yake inarudi kwake mwenyewe. Na yule ambaye atadumu ya kwamba natekeleza ibada ya Allah, wasayajizi llahu shakirin, wasayajizi llahu shakirin, Allah atawalipa wale ambao watakaomshukuru Allah, ya kwamba tumeambiwa walitukabbiru Allah, tutake takbira, tufanye takbira, tumtaje Allah, lakini ni nini? La'allakum tashkurun, la'allakum tashkurun, ili tupate kumshukuru Allah. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaenda ndani ya Shawwali, tukadumu na hizi taa, wallahi itakuwa ni furaha. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba wake, akawaambia yattaliu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa atakujieni mtu, mtu huyo ni katika watu wa peponi.
Masahaba wakakaa wanatazama kulia, wanatazama kushoto, ni nani atokaye mbele yetu tumuone huyu ni katika wale ambao watakaoingia katika pepo ya Allah. Wallahi, akaja sahaba mmoja ana ndevu zimeloana. Mtume anafika pale wala hakusemesha chochote, labda kuambia masahaba yule niliyosema ndiye huyu. Akanyamaza kimya, aliendelea na majukumu yake ya kawaida. Kesho tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, anakujieni hivi sasa mtu katika watu ambao watakaingia katika pepo ya Allah. Hatimaye yule yule wa jana ndiyo leo amewasili. Masahaba wakafikiria labda mtume atasema lolote, hakusema chochote. Kesho tena anasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, anakujieni hivi sasa mtu katika watu wa peponi, anakuja yule yule wa jana. Subhanallah. Mmoja katika masahaba akamfuata huyu sahaba akamwambia, mimi nimegombana na mzazi wangu, nimekuja kulala kwako leo, nakuja kushinda kwako, maana kwa baba hapa kaliki, kwa vile nilivyomkosea nashindwa kufanyaje. Kumbe ni lengo lake ya kwamba ajue ana nini anachokifanya, ili naye siku ifike mtume aseme hivi sasa nakujieni mtu katika watu wa peponi, alafu awe ni yeye. Subhanallah. Wallahi alikaa naye lakini hakujua chochote kinachoendelea. Mwisho yote akamwambia, hebu niambie, unajua mtume alituambia hivi sasa nakujieni mtu wa peponi. Mara zote anatuambia hivyo, lakini kila anapotuambia anayekuja unakuwa ni wewe. Hebu niambie ni lipi ulifanyalo ili nami niliweze kulifanya. Akamwambia ya kwamba mimi pale ambapo napotaka kulala huwa natia udhu na swali rakaa mbili, alafu namuomba ya Allah, ewe Allah ni wasamehe wale wote walionikosea, alafu ndio naenda kulala. Ndio maisha yangu haya kila siku. Subhanallah. Ndugu yangu katika imani, mtazame sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anadumu na kuswali tu rakaa mbili kwa kumwomba Allah aweze kuwasamehe wale waliomkosea, alafu akawa ni miongoni mwa wale ambao wanaoingia katika pepo ya Allah. Yale ambayo tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani ndiyo tunatakiwa tudumu nayo, tuendelee nayo, ndivyo yatakiwa tuwe katika hali ya namna hiyo. Ndugu yangu katika imani, tuna furaha kubwa ya kuwasilishwa ndani ya Idi. Sasa Idi hii yatakiwa tuwe nayo, yale tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani tuyahamishe tuwe nayo. Wallahi, siku moja sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda akimwambia ya kwamba ya Rasulullah, nimekuja kusilimu. Akaenda akasilimu, alafu akamwambia Mtume, nataka kuhama na wewe, nitahama pamoja, lakini kila vita vinavyotangazwa nami niwemo ya Rasulullah. Wallahi, Mtume akamsilimisha huyu sahaba, alafu baada ya pale vikatangazwa vita, watu wakaenda vitani. Walivyorudi vitani, Mtume akapata ngawira nyingi, akawagawia. Yule aliyosema ya kwamba kila vita Mtume usiniache, akawa amechelewa, akasema gawio hili anapokuja naomba mpatieni. Subhanallah. Anakuja anapatiwa, anasema mali hadha, ili fungu lina nini jamani? Anaambiwa hadha kasamun kasamahu Rasulullah, fungu hili ni fungu ambalo amekugawia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Analibeba, anamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali hadha, lina nini hili ya Rasulullah? Anasema hadha qasamun qasamtuhu laka, ni fungu nimekugawia. Anasema ya kwamba matabatuka min ajli hadha, sikukufata kwa ajili ya hili mimi ya Rasulullah, wa innama ittaba'tuka kay urma ala unuki, nimekufata ili nikachomwe na mkuki shingoni mwangu, faamutu, nikafariki, wa adkhulu aljanna, alafu nikaingia peponi. Sisafata kwa jabu, sijakuja kwa sababu hili, mimi nimeingia ndani ya Uislamu ili niwemo katika wale watakaoingia katika pepo ya Allah. Mtume akamwambia in yasduqullah yasduquka, ikiwa utasema maneno haya ni ya kweli yatokayo moyoni, Mwenyezi Mungu atakusadikisha. Subhanallah. Vita vijavyo akawemo, hatimaye Mtume anaoneshwa yule sahaba wako ni huyu hapa, akasema in yasduqullah yasduquka, endapo ukimsemea kweli Allah, basi Allah ukusadikisha katika yale ambayo uyatakayo. Kama sisi tulikuwa wa kweli ndani ya Ramadhani, Wallahi yatadhihiri hivi sasa ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, na miezi ijayo yote yote tutakuwa tunaenda nayo katika hali ambayo aliyotutaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano mwingine katika Bani Israil, mtu mmoja alienda kukopa, akaambiwa tuletee shahidi, akasema wakafa billahi shahida, shahidi wangu ni Allah. Anaambiwa tunataka mdhamini, anasema wakafa billahi kafila, mdhamini wangu ni Allah. Subhanallah. Akapatiwa dinari 1000, akaambiwa utakuja kurejesha. Akaondoka. Anapoishi ni eneo ambalo lazima avuke maji, akaenda akavuka maji. Wakati wa kurudisha hii amana ukawa umefika, anaenda baharini ili apande chombo cha usafiri, hatimaye vyombo hakuna. Anasema leo siku ya kulipa deni la Allah, deni la mja nililoingia ahadi nalo, lakini nashindwa kutekeleza. Akamwambia, ya Allah, nimefanya jitihada zote nimeshindwa. Sasa nilipoambiwa shahidi, wewe ndio ulikuwa ni shahidi wangu ya Allah. Nilipotakiwa mdhamini, wewe ndio ulikuwa mdhamini wangu ya Allah. Sasa ninachokuomba ya Allah, natoboa mbao hii, naomba mfikishie mja wako kile alichonikopesha. Subhanallah. Alipasua mbao akaingiza fedha, alafu akaitosa baharini. Yule naye anayodai akasogea baharini ili apate amana, akiamini leo naletewa amana yangu. Anaenda pale, anaona hakuna chombo chochote kilichoingia, hatimaye anaikuta mbao imewasili. Akachukua mbao kwa niaba ya kuni, anaenda nyumbani kwake, anachana ile mbao, anakutana ya kwamba kuna karatasi imeandikwa kuwa hii ni amana yako, nimekuletea, nimekwama 1 2 3. Subhanallah. Tazama hawa wa kweli waliokuwa wakweli wa Allah, Allah aliwasahilishia maisha yao, aliwawapisia maisha yao. Ndugu yangu katika imani, yale tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani tuyahamishe ili tuwemo nayo ndani ya miezi ya kawaida. Ndugu yangu katika imani, furaha ya Idi isituponze tukamkiuka Allah. Ebu kina mama, tukithirishe sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaona kina mama kundi kubwa lipo motoni, akawaambia akithirna sadaka, kithirisheni sadaka, ndiyo vitu ambavyo vitakukwamueni na moto wa Jahannam. Tumuombe Allah subhana atuhifadhi na moto wa Jahannam. Ndugu yangu katika imani, kila mmoja anafahamu malengo ya funga, kila mmoja anafahamu malengo ya kuleta duniani. Kila mmoja katika lengo hili ahakikishe analifikia. Kwani siku moja Abu Huraira anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusalisha salatu subhi, hatimaye akapita mtu na ng'ombe, amepanda juu ya ng'ombe. Yule ng'ombe akawa hakazani, akampiga ng'ombe, akamwambia lam ukhlaq lihadha, sikuumbwa kwa ajili hii, unanipiga tena nimekubeba, wallahi sikuletwa duniani kwa ajili hii. Mtazame ng'ombe amefahamu malengo ya kuletwa kwake duniani. Kwa nini mimi na wewe tusifahamu malengo ya Idi, malengo ya Ramadhani, malengo ya kuwepo ndani ya ulimwengu tuliokuwa nao? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusahilishie maisha yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Idi yetu iwe yenye baraka, kwani tuna mengi ambayo tunayakabili. Tazama leo wimbi la watu, wametokea watu wanahamasisha ndoa ya jinsia moja, wametokea watu wanatoa taaluma ili wapate watu kufunga ndoa ya jinsia moja. Ma sabakakum biha ahadun min alalamin. Tukio hili hapajapatapo kutokea kihistoria kabisa. Leo mwanadamu anafikiria hili ya kwamba ndoa ya jinsia moja, mwanaume na mwanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Tumefikia wapi ndugu zanguni katika imani? Walakad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Subhanallah. Wallahi tuna macho lakini hatuoni, tuna mioyo lakini hatufahamu, lakini tuna masikio wala hatusikii kabisa. Leo ulimwengu ufikie ya kwamba eti tuhamasishane ndoa ya jinsia moja, baba na mama, ile hali ikosekane, hatimaye ifikie ya kwamba eti mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke watengeneze mahusiano. Allah alisema ulaika kal an'ami. Hali ikifikia hivyo watu wao kama ni wanyama, bal hum adall, bali watu wao watakuwa wamepotea zaidi ya wanyama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, turudishie maadili mema aliyotujengea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ya kwamba tuwe na umri mrefu wenye matendo mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kutekeleza ibada ya ndani ya Shawwali tuliyokuwa nayo, ibada ya sita min Shawwali. Lakini tuwakumbushe wale ambao wenye madeni, hivi sasa ndiyo fursa yao ya kulipa madeni ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafaita, wala asiran illa yassarta, wala daynan illa qadayta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma ruddana raddan jamila. Allahumma ruddana raddan jamila. Allahumma ruddana raddan jamila. Allahumma ruddana raddan jamila. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idi Mubarak.
Na hakika tuna furaha ya kumaliza vizuri na salama yetu.
Allahumma taqabbal minna. Ndugu Waislamu, kwanza tunabudi kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuidiriki siku yetu hii ya leo tukufu, tukaja tukahudhuria katika viwanja na tukadiriki kuswali Idi. Hivyo hatunabudi kushukuru Allah kwa kusema angalau kwa uchache, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu, kama hotuba alivyotuletea shekhe wetu katika hichi kibakizo cha mwisho